Karibu sana, hii ni Niza TV. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea hapa, na kuomba ukumbuke kusubscribe, like, comment kisha share ili ya kwamba watu wengi waweze kufaidika zaidi na elimu ambayo wewe utakuwa umeipata. Usiache kushare tafadhali na usiache kusubscribe. Naamini kwamba tuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumza hapa na yamefanyika msaada kwa watu wengi sana. Siku ya leo darasani nitakuwa nikizungumzia kwa habari ya fangasi kwenye damu ambayo kitaalamu inaitwa Invasive Candidiasis. Tofauti na fangasi nyingi, fangasia kwenye damu imeonekana kuwa na athari kubwa sana. Ni athari ambazo zinapotokea kwa mwanadamu nyingi zinakuwa na shida. Kwa mfano, mtu ambaye anakuwa na hii fangasi kwenye damu anaweza kujikuta anapata matatizo makubwa kwenye ubongo, ikiwemo kusahau, hata kupooza wakati mwingine. Lakini vile vile anaweza kupata udhaifu wa mifupa, anaweza kupata shida ya mwasho mara kwa mara kwenye masikio, anaweza kupata shida ya ngozi, akawa anapata mwasho mara kwa mara kwenye ngozi. Lakini vile vile tunategemea kwamba huyu mtu anaweza kupata pia shida kwenye moyo, kwa kujikuta kwamba mzunguko wa damu pia unakuwa na shida. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni serious. Hata macho pia, mtu anaweza anaona anawashwa macho, anaenda kupima na anaambiwa kwamba macho yake lensi ziko sawa, lakini ni mwasho gani ambao unatokea? Ni kwa sababu anakuwa anasumbuliwa na fangasi ya kwenye damu. Sasa unaweza kujiuliza kwamba ni watu gani ambao wanaweza wakapata fangasi ya kwenye damu. Naomba nikwambie tu kwamba kila mwanadamu ana aina ya wadudu ambao wako kwenye ngozi yake na wengine wanakuwa ndani. Kwa hiyo mtu muda wote mtu anaweza kupata hii shida ya fungus. Ndio maana inatakiwa kuwa makini sana. Ni kwa njia zipi mtu anaweza kupata hii fungus? Kuna njia nyingi sana, lakini tumeona kwamba watu wengi ambao wanakuwa wamelazwa hospitalini, wengi wanajikuta kwamba wanapata hii shida ya fungus ya kwenye damu. Watu ambao wanakuta amelazwa kwa muda mrefu hospitalini, wengi wanatoka wakiwa na hii shida ya fungus ya kwenye damu. Lakini vile vile watu wengine ambao wanaweza kupata pia, hata wahudumu wa hospitalini wanaweza kupata hii shida ya fungus kwenye damu, hasa wasipokuwa makini kwenye matumizi ya vifaa vile vya kujikinga. Lakini watu wengine ambao wako kwenye hatari ya kupata hii fungus kwenye damu ni watu ambao wamewahi kufanyiwa upasuaji. Kwa nini? Ni kwa sababu vile vifaa ambavyo vinatumika wakati wa upasuaji, wakati mwingine wahudumu nao ni binadamu, wanajikuta kwamba wamepoteza umakini kidogo. Kwa hiyo wanaweza kubeba wale bakteria na kusababisha mgonjwa kupata fangasi hii ya kwenye damu. Lakini vile vile watu ambao wametumia kwa muda mrefu antibiotic, dawa hizi za antibiotic, kwa hiyo wengi wanaweza kujikuta kwamba wanapata pia hii shida. Lakini watu ambao wanakuwa na matatizo kwenye figo, watu ambao wanakuwa na kinga zao za mwili zimeshuka, ambao hii inakusanya watu wenye HIV, wanaweza pia wakapata hii shida ya fungus kwenye damu. Lakini vile vile watu wenye kisukari nao wanaweza wakapata hii shida ya fungus kwenye damu. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika? Maana hili ni tatizo kubwa, kama tulivyoona kwamba hata ubongo unaweza ukaathirika kutokana tu na mtu kuwa na fungus kwenye damu. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo vinaweza vinatakiwa vifanyike ili ya kwamba huyu mtu tumtoe katika hatari hii hapa? Kwa uzoefu nilio nao kwa watu kadhaa ambao tumewahi kukutana wakiwa na shida ya invasive candidiasis, wote wanakuja wanatibiwa kama vile ambavyo tunatibu mtu ambaye anakuwa na leaky gut syndrome. Wote wanakuwa wanahusishwa sana na vitu ambavyo vinagusa kinga ya mwili. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawashauri sana watumie vyakula ambavyo vinakuwa na vitamin C kwa wingi. Na wengi tumeona kwamba walifanikiwa sana walipokuwa wakitumia maji ya uvuguvugu kila asubuhi, ambao anakuwa ameweka mle limao, anakuwa anachukua limao, unachukua limao na glasi moja ya maji, unakamlia mle kwenye nani limao, unakamua kwenye maji ambayo anakuwa na uvuguvugu kwa mbali. Baada ya hapo unakunywa kabla ya kula kitu chochote. Wengi waliotumia njia hii wanafanya hivyo asubuhi, wanafanya hivyo mchana na jioni, walipata nafuu na kupona kabisa. Lakini vile vile wengi tuliwashauri kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga kama vile ugali, wali, mikate tuliwakataza kabisa. Kwa mfano mikate, andazi, chapati na vitu kama hivyo ambavyo vinatokana na ngano, wengi tuliwakataza. Badala yake tuliwashauri waongeze vyakula ambavyo vinakuwa na protini na vitamini C kwa wingi, na wengi kweli walipotumia walionyesha kupona kabisa. Kwa hiyo njia kubwa kabisa ya kujitibia ni kutumia chakula. Utakapokuwa umetumia chakula kwa usahihi, ni kuhakikishia kwamba shida ya Fungus kwenye damu itaisha kabisa. Na vile vile tumekuwa tukiwaelekeza watu kutumia juisi ya kitunguu maji, nayo pia imeonekana kuwasaidia sana. Na vile vile tukawazuia matumizi ya sukari, kwa sababu tuliona kwamba sukari, wengi ambao wanakuwa na invasive candidiasis wanapotumia sukari wao wamekuwa wakipata shida na wanasababisha fangasi ile kuendelea kukomaa. Kwa hiyo tumewakataza matumizi pia ya sukari. Kwa hiyo hata wewe kama una hilo tatizo au ndugu yako ana hilo tatizo, ni vizuri ukamshauri kuacha sukari kabisa na vinywaji vyote vya viwandani vyenye sukari. Lakini vile vile matumizi sahihi ya maji, kunywa maji angalau lita 2.5 hadi lita 3.5 kwa siku, na kupata muda mzuri wa kupumzika, lakini vile vile mazoezi na usafi wa mara kwa mara. Napozungumza usafi namaanisha kuoga, namaanisha pia kuunganisha nguo, fua nguo zako, piga pasi vizuri na epuka majeraha. Sio unaenda tu na gusagusa vyuma ovyo. Wakati mwingine unapopata jeraha fungus wale bakteria wanapatia muda wa kuingia hapo hapo na kukuletea fungus. Kwa hiyo ni vizuri pia kuepuka majeraha yasiyokuwa na ulazima. Kupitia njia hizo naamini ya kwamba shida yako ya fungus kwenye damu itaisha kabisa. Kwa hiyo naomba nikutie moyo kwamba unaweza ukapona kama utazingatia haya ambayo nimeyazungumza hapa. Lakini vile vile pendelea kutumia juisi za carrot, juisi ya tangawizi nazo ni nzuri sana kwa ajili ya detoxification ambayo itaimarisha pia kinga yako. Juisi ya tango nayo pia ni nzuri, lakini vile vile juisi ya cabbage ni nzuri. Kwa hiyo matumizi pia ya mboga mboga tunayahimiza sana. Matumizi ya mbegu kwa mfano kama karanga, ufuta ni muhimu sana. Almonds ni muhimu sana kutumia hivyo vitu. Samaki pia ita boost pia afya yako na utajikuta ukifanya vizuri sana. Naomba nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Niza TV, kumbuka tu kusubscribe. Na kama utakuwa na dukuduku au swali lolote au kuhitaji ushauri zaidi, naomba nikutajie namba zetu za simu ambazo ni 0788 700 445 au 0759 603 884. Ukitupigia, ukituandikia message, tutakujibu na tutakuelezea mambo mengi kulingana na masuala ambayo utakuwa nayo. Dawa nyingine nzuri ambayo tunaweza tukakushauri na uitafute uitumie ni unga wa mlongelonge. Unga wa mlongelonge ni mzuri sana, lakini vile vile unga ambao umetokana na mbegu za parachichi pia utakusaidia kuondokana na tatizo hili. Asante sana, tutafurahi kuendelea kukuhudumia. Kumbuka kusubscribe, like, comment, kisha share ili wengi waweze kufaidika. Asante sana, karibu. Hii ni Niza TV.